Kwa jina la Bwana. Unajua nguvu ninazozungumza hizi ni za mwili, lakini ziko nguvu za rohoni. Shetani ajue na kutana na jabali la kiroho, na kutana na mwamba katika ulimwengu wa roho. Dhambi inapotaka kuingia inakutana, kuna msuri wa nguvu za Roho Mtakatifu, uwezo wake umeshuka ndani yako. Haleluya, haleluya. Magonjwa yanapokuja, magonjwa yanapokuja yanakuta yuko hapa shababi, shujaa hatari katika ulimwengu wa roho, hayumbishi kwa jina la Bwana. Amemwamini Kristo sawasawa, analiamini neno lake. Haleluya, haleluya, sema amina. Hana mashaka na Bwana kwa sababu anajua ile nguvu na uwezo, anajua mamlaka, anajua baraka, anajua uwezo. Sema amen. Sema amina tena. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Watoto wa Mungu sema fire. Halo. Nani kama Yesu nasema? Nani kama Yesu nasema? Sema amina tena. Sema amina tena. Sikiliza nikwambie, uwezo wa Mungu haulinganishwi. Mamlaka ya Mungu hayalinganishwi. Hebu nataka nikwambie uone namna jinsi ilivyo tangu zama, tangu enzi. Mungu anataka wenye nguvu. Sema wenye nguvu. Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 12, 11, 12. Sema amina, sema amina. Kama kuna mtu msomaji hapo, alafu apewe maiki, soma haraka hiyo. Uone tangu zama za nani Mungu anawahitaji wenye nguvu na ndio watakaoteka ulimwengu. Soma haraka kama umepata. Oh, haleluya.
Kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 12, Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Ndio. Ehe. Ndio. Sikiliza hapo. Tangu enzi za nani jamani? Za Yohana. Wanaoteka ulimwengu ni wale wenye nguvu. Sema amina. Sio nguvu za kunyanyua maspika wala za kula wala kufanyeje. Bwana anataka nguvu za rohoni. Jawa nguvu kanisa kwa jina la Bwana. Na hizo nguvu hatutajaa kawaida, tunahitaji kugharamia. Lazima uwe mtu wa neno kwa jina la Bwana. Yako mambo makuu matano, sema matano kwa haraka.